Ukraine limevikomboa vijiji vitatu kusini mashariki mwa nchi hiyo.
Naibu waziri wa ulinzi wa Ukraine Hanna Maliar amesema kijiji kilichokombolewa ni Storozov. Hapo jana maafisa wa Ukraine walibaini kuwa vijiji vingine vitatu vinavyopatikana katika mji wa kusini wa Velika Novosilka katika mkoa wa Donetsk vilikombolewa pia. Wizara ya ulinzi ya Urusi haijathibitisha kuondoka kwa vikosi vyake katika vijiji hivyo. Taarifa hii inajiri wakati mamlaka za pande zote mbili zilizo kwenye mstari wa mbele wa mapigano karibu na mto Dnipro katika mkoa wa Kherson zikiwa zinaendelea kujizatiti na shughuli za uokoaji baada ya bwawa la Kakhovka kuharibiwa vibaya. Umoja wa Mataifa na makundi mengine ya misaada wanasema upatikanaji wa maji safi ya kunywa ni tatizo na kuna wasiwasi mkubwa wa kuenea kwa magonjwa ya mlipuko.
Wakati huo huo, waziri wa ulinzi wa Urusi amesema Ukraine ilifanya shambulizi bila ya mafanikio Jumamosi usiku kwenye meli ya kivita ya Urusi katika Bahari Nyeusi.
Picha kwenye mitandao ya kijamii zilionyesha wanajeshi wa Ukraine wakisherehekea katika makazi jirani ya Blahodatne na Nakushne katika jimbo la Donetsk. Naibu waziri wa ulinzi wa Ukraine alisema eneo la Marikivka nalo litakombolewa hivi karibuni. Mafanikio makubwa ya kijeshi ya Ukraine katika eneo la Zaporizhia yatawezesha vikosi vyake kushikilia daraja linalounganisha Urusi na eneo la Crimea, ambayo itakuwa ni pigo kubwa kwa Urusi. Moscow bado haijathibitisha kuanguka kwa kijiji chochote, badala yake inazungumza juu ya kuzima mashambulizi ya Ukraine katika eneo hilo. Waendesha mashitaka wa jimbo la Kherson wamesema watu watatu waliuawa na wengine 23 kujeruhiwa Jumapili wakati Urusi iliposhambulia kwa makombora boti ya uokoaji ikiwaondoa raia kutoka eneo lililodhibitiwa na Urusi. Msemaji wa jeshi la Ukraine Valery Shershen amesema wamewashikilia wanajeshi kadhaa wa Urusi na wapiganaji wanaowaunga mkono kufuatia mapigano hayo ya jana Jumapili. Rais Volodymyr Zelensky alithibitisha kwamba mashambulizi ya kukabiliana na Urusi yameanza, huku wakituhumu Urusi kwa kuwashambulia raia wa Ukraine.
Терористи продовжують обстрілювати використання нашої човни вивозять людей.
Magaidi wa Urusi wanaendelea kushambulia kwa makombora njia za uokoaji, sehemu za uokoaji na boti ambazo watu wanaokolewa.
Сьогодні внаслідок одного з таких обстрілів були убиті троє людей, висловивши
Leo kutokana na moja ya makombora haya, watu watatu wameuawa.
ще 10 людей було поранено, і двоє поліцейських.
Rambirambi zangu kwa jamaa na marafiki.
Це була евакуація з також села на Лівобережжі Херсонщини.
Watu wengine walijeruhiwa ikiwa ni pamoja na polisi wawili.
Kwingineko, Ukraine inasema Urusi imelipua bwawa jingine katika eneo la Zaporizhia kufuatia uharibifu wa jengo kuu la Nova Kakhovka siku ya Jumatatu ambalo lilisababisha mafuriko makubwa. Maafisa wa Ukraine wanasema watu 7 walifariki na wengine 35 wakiwemo watoto 7 bado hawajulikani walipo kufuatia mafuriko makubwa yaliyotokana na uharibifu wa bwawa hilo. Ukraine na Urusi zinatupiana lawama katika uharibifu wa bwawa hilo. Huku hayo yakijiri, Ukraine na Urusi jana Jumapili walibadilishana wafungwa wa kivita. Mkuu wa ofisi ya rais wa Ukraine Andriy Yermak amesema Kiev imewarejesha wanajeshi 95 ambao walikamatwa na Urusi katika vita vya miji ya Bakhmut na Mariupol. Katika juhudi za kuisaidia Ukraine, rais wa Ufaransa Emmanuel Macron anatarajiwa kukutana leo na kansela wa Ujerumani Olaf Scholz na kiongozi wa Poland Andrzej Duda mjini Paris, Ufaransa, kabla ya mkutano wa kilele wa jumuiya ya kujihami ya NATO mwezi ujao.
Jumuiya ya kujihami ya NATO imeanza leo mazoezi makubwa kabisa ya kijeshi barani Ulaya ambayo hayajawahi kushuhudiwa katika historia ya jumuiya hiyo. Mazoezi hayo yanalenga kuonyesha mshikamano kwa washirika wake na uwezo wa kukabiliana na vitisho kama vya Urusi.
Mazoezi hayo makubwa ya kijeshi yaliyopewa jina la Air Defender 23 yanayofanyika katika anga ya Ujerumani na yanayoongozwa na taifa hilo lililo na uchumi mkubwa barani Ulaya yanaanza leo tarehe 12 hadi tarehe 23 Juni na yatajumuisha ndege 250 za kijeshi kutoka nchi zote wanachama wa jumuiya ya kujihami NATO pamoja na nchi washirika kama Japan na Sweden zilizoomba kujiunga na jumuiya hiyo. Wanajeshi zaidi ya 10,000 watajiunga katika mazoezi hayo yaliyo na nia ya kuimarisha mshikamano na utayarifu wa kujilinda dhidi ya ndege za kivita zisizokuwa na rubani pamoja na makombora wakati patakapotokea shambulio mijini, katika viwanja vya ndege na baharini karibu na maeneo ya NATO. Wanajeshi wa nchi wanachama NATO watapokea mafunzo katika anga tatu za Ujerumani: kwenye bahari ya Kaskazini, eneo la mashariki mwa Ujerumani na katika ukanda mdogo wa kusini mwa Ujerumani. Wiki iliyopita Luteni Jenerali Ingo Gerhartz, kamanda wa jeshi la anga la Ujerumani, alisema mpango wa Air Defender ulianzishwa mwaka 2018 kama jibu dhidi ya hatua ya Urusi ya kunyakua eneo la Crimea kutoka kwa jirani yake Ukraine miaka 4 iliyopita, lakini akasisitiza kuwa hawamlengi yeyote. Alisema anachojua ni kwamba NATO itaendelea kutetea eneo lake lote inalolidhibiti na kwanza zoezi hilo halitatuma ndege zozote Kaliningrad, ambalo ni eneo la Urusi linalopakana na wanachama wa NATO Poland na Lithuania. Huku hayo yakiarifiwa, rais wa Ufaransa Emmanuel Macron atakutana hii leo mjini Paris na kansela Olaf Scholz wa Ujerumani na rais wa Poland Andrzej Duda na kujadili hatua zaidi za kuisaidia Ukraine pamoja na matayarisho ya mkutano wa kilele wa NATO unaotarajiwa kufanyika mwezi ujao. Mazungumzo yao yatatuama juu ya usaidizi wa kijeshi kwa Ukraine ili kukabiliana na uvamizi wa Urusi pamoja na msaada wa kiutu hasa katika eneo la Kherson. Watajadili pia kuhusu usalama wa muda mrefu katika Ukraine ili kulinda uhuru wa taifa hilo pamoja na maeneo yake. Kwa muda mrefu sasa, Ukraine imekuwa ikiomba kujiunga na jumuiya ya NATO, japo washirika wakubwa wa NATO wamekuwa na wasiwasi kufuatia ombi hilo. Mazungumzo yanaendelea kuibadili kamisheni ya NATO Ukraine kuwa baraza la NATO Ukraine kuwa jukwaa la pamoja litakalojadili masuala ya usalama na Kiev. Ujerumani na Marekani hawajaonyesha nia kamili ya kukubali ombi la Ukraine kwa kuhofia jibu litakalotoka Urusi iwapo hilo litafanyika.
Ripoti mpya kila mwaka ya taasisi ya kimataifa ya utafiti wa masuala ya amani SIPRI inasema mataifa yenye silaha za nyuklia yanaimarisha nguvu zao kwenye silaha hizo katika kipindi hiki kukiwa na vita huko Ukraine na kwa ujumla wake kuzorota kwa hali ya usalama ulimwenguni.
Taasisi hiyo yenye maskani yake Sweden inasema uhifadhi ya vichwa vya nyuklia kimataifa ilipungua kwa karibu vichwa 200 hadi makadirio ya vichwa 12,512 katikati ya mwanzo wa mwaka 2022 na mwanzoni mwa mwaka 2023. Lakini kwa upande mwingine, idadi ya silaha za nyuklia zenye uwezo wa kutumika ziliwekwa katika alama ya kuongezeka kwa asilimia 86 hadi wastani wa silaha 19,576. Ripoti hiyo inataja mataifa ya Marekani, Urusi kuwa katika mpango wa kina na wenye gharama ya kuboresha vichwa vya nyuklia, makombora, ndege, meli za kivita na viwanda vya uzalishaji silaha. Kwa miongo kadha, idadi ya silaha za nyuklia ya kimataifa imekuwa ikipungua kwa kasi. Hata hivyo, kupungua huko kulitokana na ukweli kwamba vichwa vya nyuklia vilianza kuteketezwa kwa wenye idadi kubwa mataifa kama ya Urusi na Marekani. Ripoti hii ya sasa inaonyesha kuwa watafiti wa amani hawaangalii tu jumla ya silaha za nyuklia zilizowezwa kuwa katika hifadhi, lakini pia zile za kwenye ghala zinazoweza kutumiwa. Kwa mujibu wa SIPRI, mataifa 9 yenye silaha za nyuklia mbali ya Urusi na Marekani kuna China, Ufaransa, Uingereza pamoja na Pakistan, India, Israel, Korea Kaskazini. Dan Smith ni mkurugenzi wa SIPRI.
China in particular registered a significant increase warheads over the past year, up from 350 warheads to 410.
Kwa China hasa tumesajili ongezeko kubwa la idadi ya vichwa vya nyuklia katika mwaka uliopita kutoka 350 hadi 410. Sasa ikilinganishwa na Marekani na Urusi ambazo zina takriban 5,000 kila mmoja katika orodha zao, hiyo ni ndogo sana, lakini ongezeko lipo.
Now, compared to the USA and Russia, that have about 5,000 each in their inventory, that have about 5,000 each in their inventory, that's very small, but the increase is there.
Wataalamu wametoa angalizo katika mizozo ya kikanda na hasa uvamizi wa Urusi huko Ukraine. Matt Koda wa SIPRI anasema zimeongezeka hofu za matumizi ya silaha za nyuklia na hata baadhi ya mataifa yametoa vitisho au maneno makali ya kuonyesha uwezekano wa kuzitumia silaha hizo. Anasema mashindano hayo juu ya nyuklia yameongeza hatari kwamba silaha za nyuklia zinaweza kutumika kwa hasira kwa mara ya kwanza tangu kumalizika kwa vita vya pili vya dunia. Diplomasia ya kukabiliana na matumizi ya silaha za nyuklia duniani imekumbwa na msukosuko mkubwa tangu Urusi ijitokeze katika kufanya mashambulizi dhidi ya Ukraine Februari mwaka 2022. Aidha, mazungumzo juu ya kufufua makubaliano ya nyuklia na Iran yamegubikwa na mzozo wa Ukraine. Tathmini ya SIPRI inaonyesha Marekani na Urusi zinasalia kuwa mataifa yenye idadi kubwa ya silaha za nyuklia ikiwa ni asilimia 90. China kwa muda mrefu inashika nafasi ya tatu.